Sikiliza, kuna wakati mtanikuta mimi katika level fulani. Amen. Nimeshangaa jana tumeenda kwenye kikao fulani, aliyekuwa mwenyekiti amechaguliwa kwenda ngazi nyingine ya juu. Nashangaa naambiwa kisheria, yaani baada ya kunipa neno la salamu tukasalimia, nikaongea vitu kadha wa kadha vya point. Alo, sikiliza, hekima inavuta roho za watu. Nikasikia anayekuwa makamu anazungumza mwanasheria, anayekuwa makamu ndiye anatakiwa kuwa mwenyekiti. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi huyu aliyekuwa makamu hawe mwenyekiti mpaka vinginevyo yatakavyokuja kutokea, lakini kuanzia sasa huyu ndo mwenyekiti. Sasa kuangalia haya mambo, umeona haraka sasa hivi na mwenyekiti mpaka wengine sasa naanza kutaka kukimbia. Kuna sehemu nyingine tena nimeambia ni mwenyekiti kwenye mambo ya kijamii, tena huko tena natakiwa kuwa mwenyekiti. Mbona haraka haraka hivi? Mungu, hivi tunataka kunitoa rohoni au ndo napanda level hiyo? Naongea na watu hapa, yaani natakiwa ukae mahali unaonekana wewe ndo nafaa, wengine hawafai. Na hiyo ndo kitu kinachotakiwa naitwa level ya ufalme. Unaanza kuongoza kila mahali. Nikikaa sehemu kule naambiwa mzee wetu huyo ndo anafaa. Nikashangaa hivi sasa hivi naitwa mzee kweli? Mbona mvi hamna? Mama moja anasema yani ninavyomwangalia huyu baba huyu mzee wangu, yani huwa kuna kitu cha Mungu naona kinaingia hivi. Yani kwa kweli akasema Mungu anaanza kuachilia kibali. Kuna wakati tutaanza kuitwa na Ikulu tukasema huyo nafaa kushauri Ikulu. Sikiliza nikwambie, hekima ya Mungu ikishakaa juu yako, wanamuona Mungu ndani yako. Hakuna anayetoa maamuzi bila wewe kutoa maamuzi. Sikiliza, Mungu anataka wakuze watu wake. Pokea ukuu ndani ya familia yako, pokea ukuu katikati ya jamii, pokea ukuu katika nchi ya Tanzania, pokea. Unajua watu wanatudharau sana walokole, wanatuona kama watu wa hovyo, si unaelewa? Zikeni yule mlokole, achana naye. Kuna wakati itafika watazika mpaka ufike. Yaani familia haina kutoa maamuzi mpaka uwepo. Naongea na watu, naitwa ukuu. Naongea na watu. Ukuu huu unatokana na wewe kushuka na kuingia chini ya ufalme. Naongea na watu. Mungu anasema atatuzidishia. Wanakuta watoto wetu kwenye masomo wafanye vizuri, lakini kupitia maombi haya Mungu atazidisha watoto wako waliokuwa wanakuwa namba ya mwisho. Bwana wazidishie akili. Ushangae wanaanza kuwa na akili ya ajabu. Ushangae darasani wanafaulu kwa namna ya ajabu. Kuna watu walikuwa na afya ndogo, Mungu azidishe afya. Mungu aweke afya kwa jina la Yesu. Jana tukaenda kumwombea mtu mmoja, amebakia mifupa, hawezi kutembea, amechanganyikiwa mpaka unaona akili hamna. Haujafanya nywele zishakuwa kama za chizi. Tukapiga maombi, tukapiga maombi. Tukapiga simama, simama, jamani nimeshafanya mazoezi siwezi kusimama. Tukaomba, alafu baadaye kumaliza akasema jamani mmeomba. Watu wanakujaga kuombea lakini nyinyi mmeomba, naona kuna kitu kimeingia. Njooni na kesho mimi nitatembea. Naongea na watu hapa. Hapa tunatafuta kuitafuta nguvu ya kifalme. Halo? Yaani kila mtu anatakiwa azidishiwe. Nyinyi kama muamini maneno ya mimi naamini. Na ninamwomba Mungu aweze kunizidisha mimi kama nyinyi hamuamini. Si unanielewa? Na mwaka kabla hujaisha nitapokea mazidisho yangu. Yaani lazima, kwa sababu na utafuta ufalme kwa nguvu. Nafunga, naomba, natafuta, naomba, nafanya kazi ya Bwana kwa bidii. Sijaiacha njia ya Bwana, nimerudi kwenye njia ya Bwana. Lazima nipate mazidisho. Kuna watu watawapa lift muda sio mrefu. Baba tupe lift, tunaambia panda. Naongea na watu hapa. Imani ni kama mwenda wazimu. Naongea na watu. Naongea na watu. Mungu atatutukuza. Ningeweza kusoma maandiko yako mengi, lakini ngoja nikuongezee matatu ya kumalizia hapa. Wangapi wanapenda kutukuzwa jamani? Hey, unaingia kwa watu wanapiga msafu, wanakuwekea red carpet. Ndio utukufu wenyewe huo. Mwanangu, ufike mahali unaelekea red carpet. Mheshimiwa anakuja hapa kusaidia watoto yatima. Bwana, unashuka kwenye dude zito limnyama linakutumikia. Ile ni gari nzuri wanaita wanyama, nyama, wanyama, sijui bana. Dude zuri limetulia. Gari ya milioni 700 mwanangu, upande na wewe. Kama Diamond tu anapiga kelele, anachezesha wanawake uchi, anapanda gari ya bilioni 1. Sisi takiwa tupande magari ya bilioni 2, bilioni 3, bilioni 5 na mali nyingi. Unajua kwa nini hatuelewi hapa? Mungu atufungue.
Jamani! Tena watu wanacheza tu nusu uchi, nani kamwaga pombe yangu, wanatembelea magari ya kifahari. Sisi tuko tu shantara mama, shantara mama, Mungu utakavyopenda hivyo hivyo. Yaani hapana, hiyo nakataa. Nasema hiyo nakataa. Huu urithi ni wa kwetu, sisi hatujakaa sawa. Nawaambia atakayekaa sawa, Mungu ameshatupa ufalme, tutaumiliki kwa jina la Yesu. By power, by force. Halo? Angalia Ezekiel tumalize hapa. Maana ufalme umeshaingia tayari. Ezekiel 37:26. Yaani ukitoa pepo, shetani anaona shida anaozuia watu. Ijumaa tulitoa pepo, ufalme wa Mungu ukafanya nini? Kaingia. 37:26. 37:26.